Tunawaambia ni bottom. Mko wapi sasa? Mko wapi? Sasa mimi juzi nikaambia Wakenya hii decision ya nchi ya kusema ati tunafanya kazi gani next year, tunaelekea wapi na tutajua tumefika aje na wananchi wako wapi. Nikasema that decision to me is too important ya kufanya tu hivi hivi, na nikaona lazima, kwa sababu ni pahali nimepitia, nifanye decision ambayo ni mwafaka, ambayo naweza tetea saa hii na in the next many years, because I have been in campaigns before where leaders promise and when they get power you realize they are hawakuwa wanaelewa nchi iko namna gani, so you end up wasting a lot of time watu wakiulizana tutafanya nini. Na ndio mlikuwa mnaona even the first year hata project ilikuwa imejengwa na mzee Jomo Kenyatta ilikuwa inapakwa rangi, inafanywa relaunching. Kwa sababu gani? Hakukuwa na mwelekeo mwafaka hiyo wakati. After kushinda watu wanaenda wapi? And we must make a decision where the Kenyan people are in the middle of it, because it's not just about what who gets what, it must be about what Kenya becomes. Na ndio maana mimi nashukuru wadosi wangu wamenieleza, sio lazima firimbi ikipigwa unakimbia pale. Kwanza uliza ni firimbi ya nini inapigwa pale, so that nchi ya Kenya iende mwelekeo ambayo inastahili. Fanya campaign ya last time, ikabaki watu wengine wamerudi kupigania viti zao hapa hapa kwetu region, tukaachwa watu wawili wale wako available every day, mimi na running mate hiyo wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tukaachwa ndio tunakimbia Nyandarua na wapi, saa ingine mimi niko Marsabit, niko kwingine. Tukafanya kazi ya kuinua wheelbarrow.